Show nyingi anaenda mwenyewe, labda nikienda mimi ndo unajua vile sehemu za watu wengi nini, watu wakiona wanashtuka kidogo. Yeah.
Unajua kwa sisi ambao ni mashabiki mara nyingi waga nikikuonaga kwenye mashow mengine huko karibu na Mzee wa Bwax, najuaga Mzee wa Bwax labda ndo anatulia na nini.
Hapana.
Kuna watu wanasemaga hivyo kabisa.
Haijawahi kutokea. Yaani kabisa, na haitakuja kutokea. Kwanza ni watu ambao tunaheshimiana. Ushanifahamu eh? Afu ukishaheshimiana na mtu hata zile feelings unakuwa hauna.
Kabisa.
Kabisa yani. Haijawahi kutokea na haitakuja kutokea. Hata dunia ivunje ijengwe upya.
Noma sana. Mimi na swali langu la msingi na ni moja tu. Wewe ni mwanamke na ulikuwa kwenye mahusiano ukapata mtoto na umesema wewe ndio baba, wewe ndio mama.
Yeah.
Sasa hivi kama unaingia kwenye mahusiano, ni kitu gani ambacho huwezi kumfanyia kabisa mume wako? Na ni kwa sababu gani?
Kwanza siwezi kupika.
Wewe hujui kupika?
Sijui kabisa. Yaani kabisa. Wala kumfulia mwanaume wangu nguo siwezi. Ila kazi zingine nitafanya.
Yaani kupika, kufua huwezi?
Siwezi, kazi zingine nitafanya.
Kwa nini huwezi kupika na kufua?
Sijaolewa kwa ajili ya kwenda kupika au kufua.
Kwa hiyo mwanaume anayekuoa wewe anatakiwa aweje?
Yaani awe anajua kupika, anajua kufua, anajua kufanya kazi.
Kwa nini upikiwe, ufuliwe?
Nifuliwe, nifanyiwe kila kitu. Mimi nitafanya kazi zangu kama mwanamke.
Tofauti na hapo?
Aka, siwezi.
Kwa hiyo We dada wewe.
Uogelee wenyewe kupika siwezi.
We dada wewe. Kwa hiyo wewe kazi yako itakuwa ni kutengeneza nywele tu na kutengeneza kucha, una nini?
Tengeneza nywele, Kucha. Mikono ikae sawa. Yaani mikono yangu inatakiwa milaini, unajua eh? Bwana akishamaliza kufanya kazi afanye massage ya kando kando ya singwe. Kwa hizo ndo kazi zangu.
Kupika?
Fanya hivi kwanza, fanya hivi. Waoneshe kule kwenye screen. Huo mkono jamani, unaweza kusema umewahi kushika kwa ugali eh? Kwa ajili ya kupika ugali.
Haujawahi jamani.
Haujawahi.
Haujawahi kabisa.
Kwa hiyo kupika ugali wewe huwezi.
Sijui.
Kufua huwezi.
Siwezi kabisa.
Yaani chakula chochote huwezi kupika.
Siwezi chochote.
Hata chai tu kuchemsha.
Yaani chochote siwezi.
Bwana.
God.
Bwana.
Hapo ukienda inabidi ujipange.
Kabisa.
Hiki ndio kilisababisha jamaa wa kwanza nini achimbe nini?
Inawezekana. Lakini eti ni moja ya sababu.
Mbona alikuwa anajitahidi tu.
Kipindi hicho.
Alikuwa anafanya.
Alikuwa anapika.
Anapika, anafua, anaosha vyombo, kila kitu, nafuliwa nguo, kila kitu, yani hadi kila kitu.
Anapika yeye mwenyewe.
Noma.
Kwa hiyo kupika na kufua huwezi kabisa.
Siwezi kabisa badani.
Na hujapanga kabisa kutaka kujua.
Na sitaki, kwani sio kazi yangu, kwani nifanye kazi hizo?
Lakini Yeah.
Mikono kwanza, unaona nikishakuwa nafanya fanya hizo kazi. Let's say napika au nafua au naosha vyombo, mikono itapata sumu. Sasa huyo bwana anakandwaje? Mikono itakuwa migumu, itakiwa milaini.
Lakini kwa maisha yetu sisi Kiafrika tulivyozoea kwamba
mwanamke anapika, mwanamke anafua.
Yaani mara nyingi Maadili ya Kiafrika yalivyotoka kwamba mwanamke anakuwa ni msaidizi wa mwanaume, si ndio?
anakuandaa mume.
Kwenye usaidizi ndio kuna zile kupika, kufua na vitu kama hivyo hapo.
Mimi usaidizi huo siutaki.
Au anataka ule wa kizungu zaidi.
Wa kizungu.
All right.
Siwezi.
Noma.
Yeah.
Hapa leo kazi ipo. Mimi nimesanda.
Kuna mwamba anaitwa Alex Jean Pierre. Au sio, yuko USA Marekani, anasikiliza show, anakuambia Madolali katuongopea, na ndio maana maswali mengi kuhusiana na huyo baba watoto wake anayakwepa.
Sijakwepa chochote jamani. Labda waniulize, wanataka kuniuliza nini? Sijakwepa. Sijakwepa chochote.
Anakuambia anakwepa. Kuna mwamba anasema huyo ambaye mume wake ambaye alikuwa amezaa naye mtoto mmoja lazima amtaje jina. Kama anamficha maana yake kuna makorokoro yake ambayo Madolali anayaficha.
Hapana, mimi yani nimesahau hata jina lake. Kusema kweli. Nimesahau, sio kama namficha. Kwa nini nimfiche?
Huenda hata sura pia amesahau.
Yaani simkumbuki.
Ulienda labda sehemu ya kudelete memory au ni wewe mwenyewe tu uliamua kuishi maisha?
Sijui ilitokeaje, yani nikakuta yani sikumbuki chochote. Yaani najua tu nina mtoto lakini sikumbuki chochote.
Na sasa hivi upo kwenye mahusiano, si ndio?
Ndio.
Alright. So natamani kujua hata huyo pia ambaye yupo saizi anajua kwamba Madolali anatakiwa kupikiwa, Madolali anatakiwa kufuliwa na anavifanya.
Anajua jamani,
Anajitahidi.
Lazizi anajua nyie.
Au ndo mpaka kila kitu afanye house girl.
Jamani, Lazizi anafanya. Mi kazi yangu ni moja tu.
Noma sana.
Kisha bwana anakula.
Tatani. Asante.
Yani,
Bana Madolali, mimi bana nataka nikuulize kitu kingine.
Yeah.
Au sio bana, kwa hapa Tanzania, au sio bana, tunafahamu kwamba kuna tamthilia nyingi ambazo zinawahusisha wanawake, tena kuna warembo wazuri sana kwenye tamthilia mbalimbali, au sio bana?
Hujawahi kuwaza siku moja uje kuonekana kwenye tamthilia moja kwa sababu ya muonekano na ukaribu na kuwa na wasanii?
Mimi kwanza yani na ukaribu sana na wasanii wengi. Lakini sijawahi kufikiria kuingia kwenye tamthilia au kuingia kwenye movie au kuimba, sijawahi. Yani sijawahi kufikiria.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.